Kwa majina naitwa Mheshimiwa Abdallah Kama, MCA mtarajiwa Kubo South Ward. On behalf of my colleagues of Kubo South Ward, mtaniruhusu niongee kidogo Kiswahili kwa niaba ya taifa zima la Kenya. Sasa kwanza tu nishukuru pia watu wangu wa media na watu wangu wa TikTok. Naona kuna maiki tatu za TikTok hapa. Kuna mic ya Mwachambuli, kuna mic ya Jimbo Media na kuna mic ya shabiki wangu wa TikTok, na hii iko live ni ya Citizen na KTN watakuwa wakichukua hapo. Hii nyingine iko Net, hii ni ya diaspora. Sasa mimi kwanza ningependa kuzungumzia kuhusu wamama, wale wamama wetu ambao wako ndani ya Kubo South Ward na wamama wote ambao wanacheza vyama Kenya mzima. Kwanza nyinyi mko na maarifa, wamama wetu wako na maarifa katika taifa letu la Kenya, isipokuwa hawa wamama hawajawahi pata kiongozi wa kuwashika mkono. Ndio maana wanacheza vyama lakini hawana paybill, yani hawana foundation, hawana ofisi. Sasa kupata ofisi hawa wamama ni wafunguliwe paybill Kenya mzima, kila mama ambaye anacheza vikundi wakuwe na paybill ambayo zile paybill kwa zile masani zao ambao watakuwa wanazirentisha, maybe kuna harusi ama kuna matanga zimetumika ama ni majamvi ama ni nini, waweze kulipwa kupitia kwa paybill, ili wakati after certain period of time viongozi nao pia wanakuja pia wanawaekea pesa. Sasa hakuna MCA, hakuna kiongozi yoyote ambaye amejali hawa wamama, na hawa wamama tena wanatumika tena wakati wa siasa kuwaimbia hawa viongozi. Viongozi wanacheza, alafu siasa ikiisha wanaenda, wamama wetu wanarudi tena wanafanya visanduku vyao hizi VSLA Mialatoni, VSLA sijui Ngelekeleni, VSLA Shimba hii, VSLA sijui wapi. Utakuta hawa wamama wote wa hiyo ward ama wa Kenya mzima wanafanya hizo mikutano kwa mikorosho, mvua ikinyesha wanakimbia. Sasa mimi nataka hawa wamama Kenya mzima kuanzia leo, kama rais ananisikiliza ama kiongozi yoyote, hawa wamama waweze kuanzishiwa foundation, wakuwe na paybill, ile paybill yao iwe inawekwa pesa na kiongozi, ili hawa wamama wetu wasitumike kama watumwa. Alafu pia unaona mimi na support wale watu wanaitwa Udugu Round Table pale Kombani, wale wamejiorganize mpaka wamejenga nyumba, wamejenga manyumba na wanaretisha. Sasa nataka wamama wote Kenya mzima wakuwe kama vile watu wa wamama wa Kombani. Sina maneno, nataka wamama wasaidike.